Karibuni sana, karibuni sana kwenye mdahalo mzuri sana wa siku ya leo ambao tunaufanya hapa katika chuo cha VETA makao makuu ya Tanzania hapa Dodoma. Mimi naitwa Nelson Munema, ndiye mtangazaji wa kipindi cha Kurunzi la Vijana kutoka Channel 10 pamoja na Radio Magic FM. Hapa tuko na wageni maalum ambao tutaungana nao katika mjadala huu wa siku ya leo ambao tutaangazia ujuzi na fursa kwa vijana. Tupo na vijana kutoka vyuo mbalimbali hapa Tanzania, vijana kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Don Bosco, pamoja na Chuo Kikuu cha Biashara cha CBE na wengine pia tutaendelea kuwatambua hapa, lakini kwa umuhimu wake ambao mnawatazama mbele kwa itifaki ikizingatiwa, tuko na Mheshimiwa Mbunge Sophia Mwakagenda ambaye ni Mheshimiwa mbunge wa viti maalum kutoka jijini Mbeya. Mheshimiwa, karibu sana. Asante sana. Lakini pia tuko na ndugu Antipas Mgurusi, huyu ni mbunge wa Malinyi mkoani Morogoro. Karibu sana mheshimiwa. Kiupekee pia tuko na Steve Kwetukia, huyu ni kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA. Tuna bahati sana kuwa naye hapa ndani. Mheshimiwa, karibu sana. Na mheshimiwa, mbele yako ni maafisa kutoka hapa VETA, ndugu waandishi wa habari pamoja na wanafunzi kutoka vyuo vikuu hapa jijini Dodoma. Karibuni sana wote.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fursa hii adhimu kukutana hapa kujadili na kuangalia fursa ambazo zipo katika mafunzo ya ufundi stadi. Lakini pia nipende niwashukuru sana na niwakaribishe sana waheshimiwa wabunge, karibuni sana VETA, karibuni sana katika mdahalo wetu, katika discussion yetu, ili tuweze kuangalia kwa pamoja fursa ambazo VETA inazo. Kwa ujumla niseme kwamba VETA ni wakala wa serikali, taasisi ya serikali kama ilivyo taasisi nyingine, na tunafanya kazi chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na tukieleza kwa kiasi kikubwa fursa au nafasi ambazo sisi vijana au Watanzania tunaweza kuzikuta ni kwamba VETA inatoa mafunzo ya ufundi stadi katika fani za mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi. Na kwa sasa VETA ipo katika maeneo yote, tunasema maeneo yote Tanzania. Kwa kusema hivyo ni kwamba tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano na kwa namna ya pekee Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada na nguvu yake kubwa katika kuhakikisha mafunzo ya ufundi stadi yanafika kwa kila Mtanzania. Na kwa sasa tuna hivyo vyuo 80 ambavyo sehemu kubwa serikali inavihudumia kupitia sisi kama taasisi VETA, lakini tuna vyuo vingine 145 65 ambavyo vipo katika hatua ya ujenzi sasa. Kwa kusema hivyo manake kwa tutakapofikia mwakani sasa, mwaka 25 26, serikali itakuwa imekamilisha ujenzi wa vyuo hivyo 65 na kupelekea kuwa na vyuo 145. Hii ni sasa tunaona ni fursa sasa zinasogea moja kwa moja kule ambako vijana tupo, kule ambapo Watanzania wapo. Na kwa namna hiyo sasa kila kijana au kila Mtanzania atapata fursa ya moja kwa moja kushiriki au kupata mafunzo ya ufundi stadi na ili kuweza kujiajiri na kuajirika. Ndio ilivyo adhma kubwa ya taasisi yetu kama VETA, lakini pia ni adhma kubwa ya Mheshimiwa Rais kwamba kila kijana aweze kujiajiri na kuajirika. So kwa kusema hivyo niwakaribishe sana na katika mdahalo wetu, lakini pia niwakaribishe wa kujaribu kuchangia kwa pamoja na kutazama fursa na sisi kama vijana namna gani tunaweza kuzifikia hizo fursa ambazo taasisi yetu sisi VETA ambayo taasisi ya jamii, taasisi ya kwetu wananchi wote, tunaweza kuzifikia na kuzichangamkia.
Kama hapo awali nilivyojitambulisha kwa jina, naitwa Paulina Chuma. Kwanza kabisa mimi ni mhitimu wa elimu ya chuo kikuu, degree kwenye fani ya Business Administration. Lakini changamoto za ajira kama tunavyojua, ajira hazitutoshelezi.
Kwa hiyo nilifanya maamuzi ya kuja kujifunza fani ya ufundi stadi VETA. Nimefanya welding na baada ya kugraduate mimi na mwenzangu hapa tukaamua kufungua karakana ambao tunajishughulisha na uchomeleaji. Kwa hiyo tukiangalia mada yetu ya leo, fursa ni nyingi sana kwenye vyuo vya ufundi. Yaani unaweza, kwa upande wangu nikiangalia, mimi ni graduate wa chuo kikuu, ajira hakuna. Kwa hiyo unaweza ukaenda kujiongezea ujuzi wa kitu kingine chochote ambacho kitazidi kukuongezea thamani ya ile elimu yako ya degree ambayo umeisoma. Kama mimi ninafanya uchomeleaji, kwa hiyo nikiangalia degree yangu ya business administration, ninafanya uchomeleaji wa kisasa. Ni tofauti na mtu ambaye ametoka mtaani moja kwa moja akaja kusoma VETA. Mimi nina uwezo wa kuimanage biashara yangu, ninajua nafanya vipi marketing, najua na control vipi mambo ya pesa. Ina maana sio kwamba mtu unasoma chuo unasubiri tu kupata ajira, kumbe kile ulichokisoma kinaweza kikaja kukuongezea kwenye fani ambayo umeisomea. Kwa hiyo mimi nimenufaika sana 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 na mambo ya elimu za ufundi stadi. Nimeweza kujiajiri, nimeajiri baadhi ya mafundi ambao wako mitaani ambao hawana uwezo wa kujiajiri wao kama wao, nimetoa ajira. Kwa hiyo hapa nataka kuwaambia, especially tupo na wanafunzi wengi wa vyuo. Kwa hiyo naamini watu wengi sana wanatusikiliza, wanafunzi wengi ambao wamesha graduate wapo mitaani hawajui nini cha kufanya. Ninawashauri, sio vibaya, ingawa watu wanaona kama ni kejeli na nini, sio kweli. Kwenda kuongeza elimu haishushi elimu uliokuwa nayo, bali inazidi kuongezea thamani kile ulichokuwa nacho. Unaweza ukajitafutia pesa zako mwenyewe na ukafanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana, waamke, wasisubiri kupata ajira. Tunafundishwa sio kwa ajili ya kuajiriwa, tunafundishwa ili tuweze kujitegemea kiakili kwa nguvu zetu, ile tunaongezewa tu akili ya kuja kutafuta. Kwa hiyo tafuta kitu gani nitafanya ambacho kitaniongezea nipate kupata chochote kwa ajili ya maisha ya kwetu. Na pia ninafanya uchomeleaji, nimesoma VETA. Kusoma tu VETA, fanya uchomeleaji, inawezekana kuna fani zingine zingine ambazo zinaendana na uchomeleaji. Kwa hiyo kuja kwangu VETA imetanua sana akili yangu. Sasa hizi nafanya uchomeleaji lakini nafanya na aluminium, ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Kwa hiyo jamani, tusikae tu nyumbani. Ukikaa nyumbani, elimu yako, vyeti vyako utavifungia huko na hautopata chochote. Usione aibu kuinuka kuja kusoma chuo cha ufundi stadi ujiongezee elimu. Asanteni sana.
Asante sana. Mshiriki mwingine pia ambaye amekwisha pata mafunzo ya VETA, karibu.
Habarini za muda huu, kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi ni mhitimu, nina elimu ya degree ya fani ya Business Administration, nilispecialize katika accounting, na baada ya kumaliza masomo yangu nilibahatika kuajiriwa katika benki fulani. Nilifanya kwa muda mfupi sana, lakini mwisho wa siku nilijitafakari, nilinuia sana kufungua biashara yangu binafsi. Katika kujitafakari hapa na pale, nilifanya baadhi ya biashara, lakini sikufanikiwa kutimiza ndoto zangu kama malengo yangu yalivyokuwa. Mwisho wa siku nilionelea kujiunga na elimu ya VETA katika kupata ujuzi zaidi, ambapo nilichagua fani ya uchomeleaji wa vyuma. Na baada ya kujiunga hapa niliweza kupata ujuzi ambao ulikusudiwa na nikafanikiwa kwa kushirikiana na mwenzangu hapa Paulina Chuma. Kikweli tulitiana moyo sana. Tulifanya masomo yetu vizuri, tulivyomaliza tukaingia mtaani, tukafanikiwa kufungua ofisi kama alivyoeleza mwenzangu, na tukaendeleza shughuli kutokana na ujuzi ambao tumeweza kupata hapa. Tuliweza kujiajiri, tuliweza kuinua kipato chetu, tuliweza kuinua kipato cha familia ambazo tunazo, maana sisi sote tuna familia. Tumeolewa, tuna watoto. Kwa hiyo tuliweza kutoa msaada mkubwa sana kwa waume zetu kuwapunguzia mzigo. Tuliweza kutoa ajira kwa vijana ambao wako mtaani. Lakini pia napenda kujiona kama fursa kwa wengine kupitia sisi kwa maamuzi ambayo tumeyafanya, kwa sababu ni kitu kigumu sana kukutana na mhitimu amemaliza chuo kikuu, alafu akarudi kusoma short course VETA ni kitu kigumu sana, lakini tulilainisha mioyo kwa kuangalia lengo letu ni nini, na tunajivunia tuliweza kukamilisha hiyo. Rai yangu kwa wanawake, kwa sababu fani tuliosoma sisi ni ngumu kwa wanawake, ni fani ya uchomeleaji. Wanawake wengi sana hawapendi fani ngumu. Mtu anapenda kazi zile laini laini sijui, lakini pia fursa ipo kwenye kila sehemu, kwamba ukiona kuna fursa unatakiwa kuikimbilia na kuipambania. Imetuletea manufaa makubwa sana kwenye soko. Kuna changamoto tumekutana nazo kama wanawake, lakini na vijana pia wameweza kupata ujuzi na kujiajiri, na hata wengine ambao walimaliza chuo na wakakaa mtaani kwa kutokufanya shughuli yoyote wakisubiri kuajiriwa, waliweza kuhamasika. Wengi watu wetu wa karibu tumefanikiwa kuhamasisha na saizi wana shughuli binafsi. Kwa hiyo elimu ya ufundi stadi ni fursa kabisa katika maisha yetu ya sasa.
Ya, asante. Kama nilivyojitambulisha awali, kwa jina naitwa Faraja Beatus, ila ni mhitimu wa chuo hiki cha ufundi stadi VETA. Nimesoma fani ya welding, ila elimu yangu ya awali ni elimu ya msingi, ni darasa la tatu. Ila nilianza ufundi nikiwa mtaani, na baada ya hapo nilipata fursa ya kujiunga na chuo hiki cha ufundi stadi. Ni kiukweli VETA mimi imenisaidia, pamoja na kwamba nilianza mtaani, ila sikuweza kujiajiri mimi kama mimi, nilikuwa najishikiza kwenye vijiwe vya watu. Ila baada tu ya kupata mafunzo, nilipotoka hapa nikaweza kupata muhimili wangu mwenyewe. Kwa hiyo nina ofisi yangu ambayo inafahamika kwa jina la Katavi Creation, na niko maeneo ya Railway Station hapa mkabala na Duasa. Ila napenda tu kuwashauri vijana wenzangu, kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakiogopa namna gani ya kuweza kujiajiri, na hasa wale ndugu zetu wenye elimu za juu, kwa sababu nimekutana na vijana wengi wana elimu za juu wamekaa mtaani wanalalamika kwamba ajira hakuna, na wakati ujenzi kila siku unaendelea. Kwa hiyo napenda tu kuwashauri wewe kama kijana ambaye tayari una elimu yako na haujabahatika kupata ajira, VETA ni, mimi naweza huwa nasema VETA huwa ni jiko ambalo linaivisha. VETA linatoa fani aina zote. Kwa hiyo wewe kama kijana unapopata chance, njoo VETA, chagua fani yoyote ile unayoipenda na itakusaidia wewe pamoja na familia yako. Na nje ya familia pia kuna jamii ile inayokuzunguka, watu watajifunza. Huwa kwa mfano mimi toka nimetoka hapa nikiangalia fursa ambazo nimezipata hapa VETA na namna nilivyonufaika, kuna vijana wengi wamekuwa wakikimbilia katika eneo langu la kazi, na mpaka sasa nina vijana 7 ambao wako pale, nani wako muda wote, ni masaa 24, huwa sifungi ofisi. Ukifika pale watu wapo na wanaishi vizuri, wanakula vizuri na kazi zinafanyika. Kwa hiyo nafurahia kuona vijana wananikimbilia kuona kwamba huyu mbona alikuwa na elimu ya chini lakini ameweza kupanda kwa kiasi hiki. Umeona? Kwa hiyo kwa mimi binafsi huwa nafurahi. Kingine kwa dada zangu, nimesikitika kwa msimu uliopita nilipata vijana kadhaa wa field wamejitahidi, walitoka wako vizuri, ila kuna baadhi nikiwapigia simu wanakwambia mimi niko nyumbani sina kazi. Nawapa mbinu, baadhi ya vijana wanashindwa, wanasema hizi kazi kidogo, ila niwatie moyo dada zangu hawa hapa wameweza. Natamani sana kuona dada zangu wakiingia katika fani yetu ya welding, kwa sababu nafasi zilizopo ni nyingi, ni nyingi, na serikali yetu pia inawasapoti dada zetu tena kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi ni wasihi kama vijana, mjitokeze kwa wingi muweze kuangalia fursa zinazotolewa na kiongozi wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana, asante sana kwa mchango wako mzuri ambao umeutoa. Sasa tuwasikilize wale ambao wapo sasa wanapitia mafunzo ya VETA, wanajifunza nini na wanatoa somo gani kwetu. Nawakumbusha kwamba mjadala wetu wa leo unahusu ujuzi na ufundi stadi, fursa kwa vijana. Karibu sana wale ambao wako shule kwa sasa wanasoma VETA, angalau wawili watatu, kwa haraka haraka, dakika 2, tuko nje ya muda. Karibu.
Asante sana. Mimi ni mwanafunzi VETA Dodoma, fani ya motor vehicle mechanics, ufundi magari. VETA iko vizuri sana kwenye ufundishaji, lakini kwa mimi napenda kupendekeza changamoto kadhaa. Changamoto ya kwanza ni teknolojia. Mimi nasomea ufundi magari, lakini Ni volunteer TEMESA, kwa tayari ni fundi. Changamoto ambayo wanakutana nayo vijana wengi wanaotoka VETA ni teknolojia. Teknolojia ambayo unajifunza VETA, vifaa ni teknolojia ya muda kidogo ambao umepita, muda wa zamani tuseme. Lakini huko nje teknolojia tayari ishafika mbali. Unakutana na vitu tofauti, unakutana na vifaa tofauti katika ufanyaji kazi.
Mfano?
Mfano naweza kusema kuna electronic spanner, spana za umeme. Wengi wanakuja kwenye magereji hawajui kutumia electronic spanner, spana ya umeme. Lakini pia kuna jeki za umeme zipo huko mitaani. Wengi wanatoka VETA wanafika kule hawawezi kutumia. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa upande wa uongozi wa VETA kupanda teknolojia katika ufundishaji, teknolojia iweze kwenda juu ili tuendane nani na teknolojia ambayo iko huko nje. Mimi ni hilo tu.
Asante sana. Mwingine pia ambaye yuko VETA anapata mafunzo kwa sasa, karibu.
Kwa majina naitwa Abdusalim Abubakar, natokea fani ya Painting and Sunlighting. Kwa mimi kabla ya kuja VETA kwanza nilishakaa mtaani takriban mwaka mmoja nilivyomaliza masomo yangu ya sekondari. Awali ya hapo mimi nina kipaji cha kuchora. Ni mtu ambaye napenda sana kuchora. Pia nilikuwa napenda kufanya kazi za upakaji rangi hizi mtaani. Lakini kutokana na nilivyofanya zile kazi kwa muda wa mwaka mzima, zile kazi sikuona matokeo yake kwa asilimia kubwa, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi kama tu kibarua wa mtaani. Lakini tangu nimeingia mwaka jana VETA, nimeona mabadiliko makubwa. Kwa sababu gani? VETA mimi nafundishwa kwanza ufundi ule mzuri ambao naweza nikapewa kazi nikaifanya vizuri. Pia VETA inanisaidia mimi kujua rangi. VETA inanisaidia kwenye sehemu kubwa sana hata kupatanisha bei na mteja. Kwa hiyo nakuwa nafanya kazi inaendana na thamani ile ya pesa ambayo nakubaliana na mteja wangu. Kwa hiyo kwa mimi ninavyowashauri ndugu zangu au watu wengine ambao wako mtaani, vijana waje VETA au mafundi wengine tu wa mtaani. Ukija VETA inakusaidia kwenye nyanja mbalimbali za kimaisha. Itakusaidia wewe kama fundi kujua vitu mbalimbali, kufanya kazi kwa umakini, kwa udadisi, kwa stadi ya hali ya juu sana. Mimi langu ndio hilo.
Shukran sana, shukran sana. Tunawashukuru pia wote ambao wanatazama Channel 10 na kusikiliza Radio Magic FM. Kwa sasa tunakwenda kwa mshiriki mwingine, karibu. Dakika 2 kwa haraka, karibu.
Asante kwa kupata nafasi hii. Nipende kuchangia juu ya mada yetu hii kwa faida tulizopata kutokana na mafunzo yanayoendeshwa na VETA. Binafsi kabla ya kuja VETA nina professional, nimesoma ualimu. Kutokana na changamoto za ajira nikaamua niingie kujifunza ufundi stadi. Kiukweli imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mimi kama mwanafunzi kwanza naweza kuendesha maisha yangu mwenyewe bila kutegemea mzazi. Yaani kwa upande wa nauli, ada, naweza nikamudu mwenyewe, tofauti na elimu nyingine kwamba unasoma muda huo huo uweze kujigharamikia gharama za maisha yanayoendelea hapo. Lakini pia ajira, VETA inazalisha ajira kwa vijana. Vijana wengi ambao wanamaliza VETA kama wakizingatia yale ambayo tunaelekezwa, wanatoka hapa ni tofauti kabisa na vijana wengine ambao hawajapata mafunzo. Nipende kuipongeza pia serikali, ukiangalia kwa namna inavyo, yani mafunzo ya VETA yanavyohitaji gharama, kwa ada tunaochangia sisi haiwezi kamudu yale mafunzo, lakini serikali inachangia gharama kwa ajili sisi tuweze tukapata ile elimu. Pia nipende kushauri serikali pamoja na ujenzi wa hivyo vyuo, lakini hivyo vyuo ambavyo vilijengwa kitambo viweze kuongezewa nguvu. Mfano kwa chuo chetu cha Dodoma hapa, sisi watu ambao tunasoma fani ya ufundi bomba level 3 hakuna, ni chuo kikongwe sana, lakini kozi kama hii hapo hakuna. Kwa hiyo haitakuwa na maana vyuo vinajengwa vingi, lakini kuna kozi nyingine hazipo au kuna vifaa unakuta ni changamoto. Nashukuru.
Asante sana, asante sana kwa mchango wako. Kuna mwingine kabla hajakwenda kwa wanafunzi, karibu sana, dakika 2 kwa haraka.
Kwa majina naitwa Severin Leonardi kama nilivyojitambulisha. Mimi nashukuru kwa mchango wa serikali wa kutuwezesha sisi vijana kupitia VETA, lakini pia watu wanaojiunga VETA ni wengi sana. Changamoto inakuja hasa ni kwa wazazi ambao wanakuwa na matarajio makubwa sana kwa vijana wao ambao wako vyuoni ama VETA. Mara nyingi vijana wengi wanaletwa VETA Hawaji VETA, wanaletwa. Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mtu analetwa anaenda kujiunga na fani fulani tofauti, anakuja hapa anakuwa ni mtu wa kusoma tu, hachukui ule ufundi au hachukui kile kitu ambacho wenzake wanakipata. Kama fundi anatoka hapa ni mtu ambaye amehitimu tu, lakini sio fundi. Kwa hiyo wazazi pia na washauri ambao wanataka kuwaleta labda watoto wao VETA, wakaona labda wengine wananufaika kama hivyo, wengine wamejiajiri au vipi, wawaulize watoto wao pia kama wana uwezo pia wa kumudu zile fani ambazo wanatakiwa kwenda kusoma au wanawataka waende wakasome, kuliko kumleta hapa mwanafunzi afu akaye anazunguka, baadaye anatoka hapa hana kitu, anakuwa kama vile alikuwepo mtaani. Lakini kingine, wengine tunatoka hapa tunaingia mtaani, tunahofia labda ukienda mtaani utapata si changamoto gani, utashindwa kujiajiri. Ukitoka VETA uhakika wa maisha upo. Ni kwamba watu tu ni waoga, lakini kitu cha pili ni kwamba watu tusiwe na hofu yoyote, kwa sababu kitu ambacho umejifunza hapa, wewe ni kama daktari, wewe ni kwenda kutatua matatizo na changamoto ambazo zinawakuta watu katika masuala ya ufundi. Kama wewe ni fundi ujenzi, nenda kachapalike vizuri ukifuatilia mafundi wengine. Kama ni fundi gani, hivyo hivyo.
Asante sana, asante sana kwa mchango wako. Tunawakumbusha kwamba unatazama kupitia Channel 10 pamoja na Radio Magic FM. Mada yetu ni ujuzi na ufundi stadi, fursa kwa vijana. Na kabla ya kwenda kuwasikiliza waheshimiwa wabunge, tuwasikilize vijana kutoka vyuo mbalimbali hapa Dodoma. Tuanze na ambaye yuko tayari. Asante, karibu sana. Dakika 2 kwa haraka haraka.
Asante. Kwa majina naitwa Idi Ramadhan Sadiki. Mimi ni mmoja wa watu tuliomaliza VETA na nikafanikiwa kujiajiri, ni kupata tu mic hapa. Mimi nimefungua kampuni, nimesoma electrical installation, ila sasa hivi ninamiliki kampuni inaitwa Voltage Engineering Limited. Hiyo ni fursa ambayo nimeipata baada ya kumaliza VETA. Nilikuwa niko fundi wa mtaani. Fursa ya mheshimiwa wetu marehemu Magufuli alipokuwa anahamisha serikali yetu Dodoma, kwa kuna kazi nyingi sana, watumishi wengi sana walikuwa wanakuja Dodoma. Kwa hiyo sisi wale mafundi ambao tulimaliza mwaka ule 2018 17, kazi ilikuwa ni nyingi sana. Na nilikuwa kuna baadhi ya kazi tulikuwa tunakosa, mfano hatuwezi tukashika kazi kubwa kama magorofa. Kwa hiyo nikaona kumbe ukifungua kampuni unaweza ukashika kazi kubwa. Kwa hiyo nilipambana nikawa nimefungua kampuni. Sasa rai yangu kubwa ni nini kwa VETA? Labda nitoe kidogo hapo ushauri. Sasa hivi tunapata changamoto wa vijana wanaokuja field. Tunapata wanafunzi wengi sana wanakuja field. Sasa hivi tunasoma sana kufanya ufundi. Na sasa hivi watu wanaandika sana notes kuliko kufanya ufundi. Tujaribu kuona neno halisi la ufundi stadi. Tunahitaji sasa vijana wakija VETA kweli wafundishwe ufundi. Sasa hivi mkisema mpitie kuna baadhi ya workshop kweli mtakuta vifaa hamna. Hiyo ni changamoto kubwa. Mtoto anatoka hapa anaenda mtaani hajui chochote. Hata wewe kama mwanao katoka hapa kwamba fungua hata switch hawezi, kwa sababu sasa hivi wanaandika sana notes watoto kuliko kufanya ufundi. Kwa hiyo kama VETA mtaliweka hilo swala vizuri, naamini mtawalaisha mafundi wengi sana watakuja mtaani. Na kitu kingine nigusie hapa mtaani, fursa zilizopo lakini VETA hatupatii. Kuna kitu kinaitwa security system. Security system kina combine kitu kinaitwa CCTV camera, electrical fence, na kuna kitu kinaitwa gate motor. Kuna kitu kinaitwa gate motor na fire system. Nafikiri majumbani kwetu wengi tunafunga kamera, tunafunga electrical fence, tunafunga na fire system. Sasa basi VETA inazalisha mafundi. Kwa nini msione utaratibu wa kuingiza hizi kozi kwenye kufundisha kwetu? Vitawasaidia sana vijana. Leo hii watu wanaofunga hii CCTV camera ni watu wanaosoma ICT. Lakini naamini kama VETA mtaamua kuingiza hizi kozi, naamini tutakuwa tuna fursa kubwa sana mtaani. Sisi tulibaza kumaliza VETA tukabidi twende tukasome sehemu nyingine, lakini kama mtaingiza hizi kozi, kwa sababu hizi kozi zinarelate na watu wanaosoma umeme, wanasoma electronics, wanaweza kufanya hizi kazi. Kwa hiyo mimi nitafurahi kama siku moja nitasikia VETA wanafundisha electrical fence, CCTV camera. Itakuwa yaani sasa hivi ndio hela zilipo huko mtaani.
Naam.
Huko ndo kuna hela.
Asante sana, asante sana. Karibu dada, karibu hapo, mpe mic.
Majina naitwa Violet Maduhu Petro, natoka chuo cha Don Bosco, kozi ya Hospitality Operation and Management. Napenda kuchangia hoja kwenye hili swala la ufundi stadi. Mimi kipindi naanza kusoma nimeanza short course miezi 6. Kwa kweli nimeanza kusoma ni kitu ambacho nilikuwa sikipendi. Nimeshauriwa kwamba twende tukasome kitu kama hiki hapa, lakini ni kitu ambacho kule mtaani kilikuwa kinaonekana kama vile ni kitu ambacho unasomea ni hakieleweki, kwamba labda mfanyakazi wa hotelini, yaani hata ukiulizwa nyumbani unasoma kitu gani, unawadanganya wazazi kwamba mimi tu nasoma vitu, yaani huwezi kusema kitu halisia ambacho unasoma. Lakini nilivyoendelea na jinsi teknolojia inavyoendelea kwa sisi Tanzania tunajua kabisa sasa hivi soko la ajira kwenye maeneo ya hoteli pamoja na utalii lipo juu zaidi. Hivyo kadri siku zinavyoenda, hatimaye na sisi sasa hivi tumeshajulikana kwamba na sisi kwenye soko la ajira tupo. Nina uwezo wa kusema popote pale kwamba mimi nafanya kazi gani au nasoma nini kwa kujiamini, tofauti na mwanzo nilivyokuwa naanza. Hivyo nawashauri wenzangu pia ambao wapo mtaani wamekosa cha kufanya au wamesoma.
Okay.
Wengine tupo tunao wamesoma elimu kubwa lakini wamekosa ajira, lakini kupitia hivi vyuo vya VETA vinasaidia pia, kwa sababu hata kama huna kitu cha kufanya, mimi hapa hata kama nisipoajiriwa popote pale, nina uwezo wa kufungua chochote ambacho kinaweza kikaniingizia chochote kitu na kusaidia jamii yangu pamoja na familia yangu kwa ujumla.
Asante sana kwa mchango wako mzuri. Watatu kabla ya kurejea kwa waheshimiwa wabunge kwa haraka haraka.
Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Stella Jonathan Chedego. Mimi ni mhitimu VETA, pia nilisoma Road Construction and Maintenance, lakini ni intern kwenye taasisi moja ya ujenzi. Nashukuru sana kwa fursa hii ambayo nimepata, na nashukuru sana VETA kwa sababu wamenijenga, wamenipa msingi mzuri, nimejifunza vitu vingi na ndio imenifanya mimi kuaminika kuwa intern kwenye hiyo taasisi. Lakini pia ninajiendeleza, nimeona kama elimu yangu haitoshi pale nilipo kulingana na fursa ambazo zilizopo. Ni mwanafunzi wa Don Bosco Civil Engineering, ninasoma pale Don Bosco. Pia nitumie fursa hii kuwakaribisha hususan mabinti wengi tunaona wanaogopa sana kusoma fani ambazo zamani tulikuwa tunaona kama vile ni za kiume. Yaani mtu asome sijui mechatronics, asome civil engineering, anaona kama ni fani za watu fulani hivi. Niwasihi sana mabinti, wadada, hivi vitu vinawezekana na tunaweza. Sisi tupo na tunaendelea na tunaona mafanikio kwenye hilo. Lakini pia vijana wengine tusikae mtaani, hususan graduates wenzetu ambao wana elimu za juu.
Asante sana.
Tunadharau sana VETA, lakini niwaambie kwamba wajanja wote wako VETA sasa hivi, maana ndiko ambako ziko fursa. Na tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, anatoa sana fursa kwenye upande wa vijana ambao ni mafundi, na sisi wenyewe ni mashahidi, tunaona posti ni nyingi na vijana wengi wanachukuliwa. Asante sana, karibuni sana Don Bosco.
Asante sana. Mkono nyuma pale kutoka UDOM tupate uzoefu. Wengi ukisikiliza ni wale ambao tayari wamepata mafunzo na wako kwenye mafunzo, kwa hiyo ni jambo zuri sana. Sasa wewe wa chuoni tushirikishe pia mchango wako, tujue unawaza nini kuhusu mada hii ya ujuzi na ufundi stadi, fursa kwa vijana. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Clarence Tibaijuka, natokea Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ni nasomea fani ya uhandisi uchenjuaji na uchakataji madini. Naomba kwanza niunge mkono hoja. Kiukweli fursa ni nyingi ambazo zinazalishwa kutokana na hii taaluma ya ufundi na ujuzi, lakini pia niweze kutoa kidogo hoja mbili. Kimsingi tumeona kuna mabadiliko ya teknolojia na tunashukuru serikali yetu hii ya awamu ya sita ambapo endelea kujikita na kuboresha mazingira safi kwa VETA. Lakini pia swala la pili tunaomba, na hii ni changamoto amini ambayo tunaamini serikali hii inaendelea kuifanyia kazi, lakini upo uhaja wa kuhuisha au tunasema ku match up na kasi ya teknolojia, kwa sababu unakuta fani inayotolewa na vifaa kimsingi tunatambua serikali yetu inaweka bidii, lakini iongeze kasi kwenye hilo, kwenye kuhakikisha kwamba vifaa vinavyotumika kufundishia viweze kuwa vya kisasa zaidi, ili basi mtu akihitimu anakuwa anatambulika kimasoko. Nikitolea mfano Ujerumani, yeye kidogo alienda mbali sana, karne ya 19 alianzisha kitu kinaitwa Dual Vocational Training System, ambayo ndio hii kwa kwetu Tanzania tunaita VETA, ambayo kimsingi makampuni kama BMW na makampuni mengine makubwa kule Ujerumani yamekuwa yakishirikiana nao. Kwa hii naweza nikasema hoja yangu ya pili ni kwamba upo uhaja pia wa zile kampuni ambazo kimsingi ni binafsi zinazofanya kazi zake mbalimbali kuweza kidogo kusogea VETA na kuweza kujihuisha pia, ili waone namna ya kuweza kusaidia wale wahitimu wanaoweza kumaliza katika fani mbalimbali. Nashukuru.
Asante sana. Haya, tumsikilize huyo wa mwisho kabla ya kurejea meza kuu.
Asante sana kwa nafasi. Kama nilipokwisha kujitambulisha hapo awali, naitwa Ibrahim Samo Mnanka, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nasomea uhandisi wa uchenjuaji na uchakataji wa madini. Naomba niunge hoja zote ambazo zimekwisha kutajwa na wazungumzaji wa awali, na mimi pia napenda kukazia. Moja kati ya maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilikuwa ni pamoja na kuendeleza na kupanua sekta hii ya ufundi stadi ndani ya nchi, ambapo akaja na mpango kazi wa kuweza kuongeza idadi ya VETA ambazo aliweza kujenga ambazo mpaka muda huu ni 64 hadi kufikia mwisho wa mwaka 2025 idadi hiyo inategemewa kufika 145. Kwa hiyo hii itapelekea kuweza kuongeza idadi kubwa na namba kubwa ya wanafunzi ambao wataenda kunufaika na mafunzo haya. Lakini pia nilikuwa na jambo ambalo nilikuwa natamani ambalo lingewezwa kufanyika ndani ya nchi nzima na VETA zote ambazo zinapatikana nchini Tanzania. Kutokana na kupanuka kwa fursa na uwekezaji mkubwa nchini, kumekuwa na makampuni mengi ya kigeni. Sasa nilitamani kama kungekuwepo na hii issue inaitwa international certification ambayo ingepelekea kuwa na tuseme kuaminika kwa vijana hao ambao wanatoka kwenye VETA na kupata nafasi kwenye makampuni ya kigeni nchini. Asante sana.
Asante sana kwa mchango wako mzuri sana. Tunawakumbusha pia watazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa kwamba tunasikika kutoka hapa Dodoma, VETA makao makuu Tanzania, na mada yetu leo ni ujuzi na ufundi stadi, fursa kwa vijana. Tuko hapa na Sophia Mwakagenda ambaye ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Mbeya, lakini pia tuko na Mheshimiwa Antipas Mgugusi ambaye ni mbunge kutoka Malinyi mkoani Morogoro, lakini kiupekee kabisa tuko na Steve Kwetukia ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA pamoja na mhandisi Joseph Kimako, huyu ni afisa ufuatiliaji na tathmini VETA makao makuu, lakini pia tuko na ndugu Sita Peter ambaye ni mkuu wa kitengo cha uhusiano kwa umma kutoka hapa VETA makao makuu. Sasa viongozi, kama mkiridhia, bwana mhandisi Joseph Kimako angalau atupitishie kwa uchache kuhusiana na nini tafasiri ya ujuzi pamoja na ufundi, afu tutawakaribisha waheshimiwa wabunge na tutarejesha pia kijiti kwa wanafunzi. Mhandisi, karibu sana kwa uchache.
Asante. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Joseph Kimako, niko Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Tukianza na tafsiri au mada yetu iliyokuwepo kwamba ujuzi na ufundi stadi ni fursa kwa vijana. Tukianza na tafsiri ya neno ujuzi. Ujuzi ni uwezo wa mtu kufanya jambo lake kwa umahiri au kwa ufasihi. Tunaona kuna watu wanaweza wakawa na ujuzi lakini bado hawajapata stadi mbalimbali, ndio. Lakini tukija kwenye tafsiri ya neno stadi au kwa maana ya ufundi stadi, ni mafunzo ya vitendo yanayomfanya mtu kuweza kufanya kwa zima kubwa ya kuweza kujiajiri ama kuajiriwa. Na mada hii imekuwa nzuri especially kwa vijana, kama tunavyofahamu kwamba asilimia zaidi ya 60 ya wananchi wa Tanzania ni vijana. Kwa hiyo mdahalo huu unakuwa ni mzuri kwa sababu sisi vijana tunajadili kitu ambacho kinatusaidia kuandaa kesho yetu ambayo tunaenda kuiboresha. Lakini nikichangia moja kwa moja kwenye baadhi ambayo ya michango wenzetu wameweza kuitoa, kuna swala limeelezewa la VETA kuwa na vituo vya umahiri kwa maana Center of Excellence, ili kuweza kutoa ithibati za kimataifa. Kama nchi au kama taasisi tunafahamu kwamba hii ni kiu ya watu wanaopata mafunzo kwenye vyuo vya VETA waweze kutambulika kimataifa. Tumeanza kwenye fani ya welding kwenye chuo hiki cha Dodoma na chuo cha Moshi, kuweza tumeingia mkataba na taasisi ya nje, watu wanaosoma fani ya welding nchini waweze kuja kupitishwa hapa ili waweze kupata ithibati za kimataifa. Lakini malengo yetu kwenye mwaka ujao wa fedha, tuna vyuo 14 ambazo zinaenda kugusa sekta mtambuka 10 ambazo vinaenda kuwa Center of Excellence, ili wahitimu wanaosoma mafunzo ya ufundi stadi nchini waweze kutambulika kimataifa kwa maana ya kupata zile ithibati za kimataifa na mwisho waweze kuajirika kwenye soko la kimataifa. Naomba niishie hapo kwa sasa.
Shukrani sana, asante sana kwa mchango wako mzuri. Sasa tunamkaribisha Mheshimiwa Mbunge Sophia Mwakagenda. Mheshimiwa Mbunge, karibu sana, mbunge viti maalum kutoka jiji la Mbeya. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante sana, nakushukuru. Kwa kweli ni mdahalo mzuri sana, na tunapoona vijana ambao ndio tunategemea wawe viongozi wa leo, sio wa kesho. Maana tulikuwa tunasema vijana ni viongozi wa kesho. Hapana, vijana ni viongozi wa leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo tunapoona vijana wanajitambua na wanaweza wakatoa michango kwenye taifa lao, basi sisi ambao tunaelekea kustaafu kwa maana ya uongozi tunatiwa moyo sana. Kimsingi ametoka mzungumzaji wa mwisho baada yangu ameelezea tunapozungumzia ujuzi maana yake nini. Na sisi kama watunga sheria ambao tuko bungeni kwa niaba yenu, kwa niaba ya Watanzania, tunao wajibu wa kuhakikisha yale tunayoyatunga yanaenda kusaidia jamii ambayo tunaiongoza. Nimetiwa moyo sana kuona vijana wa chuo kikuu ambao wamemaliza chuo kikuu na hawajakaa wakabweteka wakasema sasa hatuna ajira basi tukae, wakaamua kwenda kusoma VETA. Tunafahamu kuna kiongozi wetu mkubwa sana aliwahi kusema vijana wa vyuo vikuu wanatakiwa warudi VETA. Kuna watu walikejeli wakafikiri kwamba ni kitu ambacho si sawa, kwamba kwa nini kijana nisome chuo kikuu tena miaka 5 ya udaktari, nisome miaka 3 alafu nirudi tena chini. Leo tuna mfano halisi kabisa. Kuna vijana hapa nimeona wawili wadada wanazungumzia kwamba walivyoona kwa muda mrefu wanakaa, wakaona waje wafanye mafunzo ya welding. Na hili ni swala la muhimu sana. Tunapotazama maisha yetu ya kila siku, muda ni kitu muhimu. Unapoendelea kusubiri ajira, lakini wakati ule unaposubiri basi kafanye kitu kingine. Ajira ikija unakuwa na added advantage kwa sababu tayari una cheti chako cha chuo kikuu, alafu una cheti kingine cha VETA ambacho kimekuongezea. Ndugu zetu hawa wanatuambia kwamba sasa wana kampuni na wameanza kazi. Na kwa kuongezea tu, serikali, nimezungumzia kwamba sisi ni watunga sheria, serikali imeweka 30% kwa wanawake ambao wanafanya kazi zozote katika jamii yetu, wanayo pesa au watapata pesa au mikopo kwenye serikali. Kwa mfano kuna ile swala la 30% kwenye manunuzi ya umma. Hawa dada ambao tayari wameingia kwenye hii biashara wana uwezo wa kupata msaada kule, kwa sababu kuna 30% ya kila tenda inayopita serikalini kwenda kwa wanawake. Hiyo ni advantage mojawapo. Sasa wewe uliyemaliza chuo na ukasema nisubiri nisiende VETA, huyu tayari ana advantage kubwa sana kuliko wewe ambaye unasubiria. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunafahamu kabisa kwa sasa, tunashukuru sana kwa awamu ya 6 ilipoamua kuanzisha VETA katika wilaya zetu zote. Tuna zaidi ya wilaya 64 VETA zimeanza kujengwa. Sasa kwa wale vijana wetu ambao labda walishindwa kwenda mbele kwa sababu zozote, basi wanao nafasi ya kwenda kwenye wilaya hizi bila kuja Dodoma, bila kwenda Dar es Salaam, kwenye miji mikubwa, kule kule kwenye wilaya zetu wakapata hizi elimu. Mimi ninatiwa moyo sana, ijapokuwa tumeona kati ya wahitimu hapa ambao wameshahitimu wameeleza changamoto wakirudi kule uraiani wanazokutana nazo. Basi tunashukuru kwamba tumeanzia tunapo pa kuanzia kwa kuanzisha hivyo vyuo na watu kuanza kusoma. Sisi kama watunga sheria, mimi na mwenzangu hapa, tunao wajibu. Tuna siku 7 zimebaki za kumaliza, lakini tunatoa wito kwa sisi tukirudi au wanaokuja kuhakikisha tunapitisha fedha za kutosha kwenda kwenye hii sheria ambayo tumeisaidia na sera zilizobadilika za elimu, hasa kupeleka fedha za kutosha ili tuweze kupata vifaa vya kisasa ambavyo vitawasaidia vijana wetu kuendana na wakati na nyakati mbalimbali. Tunafahamu kabisa tuna migodi, kuna watu wanaosomea hapa. Tunafahamu kabisa tuna wawekezaji wengi sana hapa nchini, wanataka wapate vijana ambao wataendana na teknolojia ambazo wao wanazileta. Basi wabunge wenzetu watakaokuja na sisi kama Mungu ataturudisha, bajeti inayofuata ni lazima jicho letu tulipeleke kwenye wizara hii, tuhakikishe tunapeleka fedha za kutosha ili watu hawa waweze kufundishwa sawa sawa na mahitaji yanavyohitajika. Leo hii tunachimba gesi, lazima vijana wanaosoma VETA, mtu anayekuja kuwekeza kwenye masuala ya gesi hakikisha anaweka watu ambao tayari wana ujuzi ule ambao unafanana wa international. Mmesema kuna vyuo vya Moshi na sehemu nyingine, sasa mtabidi muongeze katika hizi wilaya 64, basi na sehemu zingine pia ziweze kupata mambo kama haya. Tunafahamu kabisa vijana wanaohitimu ni zaidi ya 490,000 wanahitimu, lakini wanaoajiriwa serikalini ni 675,000, hiyo ni 2% tu. Kwa hiyo inabidi sisi vijana, nimekuwa kijana, nyinyi vijana mjitahidi sana sana kujisimamia, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kulaumu kwamba babangu hakunisomesha, mamangu hakunisomesha, umekaa, au serikali haijanipa ajira, umekaa. Anayeathirika ni wewe, ambaye wewe ndio mwamuzi wa maisha yako ya leo, kesho na kesho kutwa. Basi unapoweza kufanikiwa, anza kutendea kazi pale unapoweza. Ninaweza nikaambiwa kwamba hatuna mitaji, mheshimiwa mbunge unasema hivyo kwa sababu una mtaji, una hela na vitu kama hivyo. Hapana, serikali imetoa nafasi, imetupa nafasi za vyuo, asilimia kubwa kabisa ya vyuo vya ufundi, na kuna vyuo vingine vya watu binafsi vipo. Tumeona Don Bosco wanafanya kazi kubwa sana hapa nchini, wana maeneo tofauti tofauti wakiwa na shule na vyuo kwa ajili ya vijana wetu. Mimi mwenyewe binafsi nina chuo cha kusaidia wasichana bure kabisa katika wilaya ya Rungwe. Wasichana zaidi ya kama 1200 hivi nimeweza kuwafundisha kwa miaka 10 yangu ya ubunge. Sasa kuna watu binafsi kama mimi, kama Don Bosco, tunafahamu kabisa kanisa la Roman, Anglikana wamewekeza sana, ukiachilia mbali VETA. Basi badala ya kusema sina ajira, serikali haina ajira, wewe kama kijana unayetetea maisha yako unatakiwa kuwa mama wa baadaye, unatakiwa kuwa baba wa baadaye. Nenda kasome, utajifunza kupika keki, utapeleka kwenye harusi, kwa sababu degree yako haikusaidii kama huwezi kuingiza hata shilingi 2000. Na ukiwa unasubiri kuajiriwa, nimesema no graduate takriban 490,000, lakini wanaoajiriwa kwenye ajira ni 675,000. Haya, ukienda kwenye ajira zisizo rasmi ni wangapi wanakwenda bila kuwa na elimu yoyote? Na sasa hivi VETA inafundisha vitu karibu kila kitu ambacho utakikuta katika ajira ya kidunia huko tunakokwenda. Labda kwa kuanzia niishie hapo, nimwachie mwenzangu Antipas aweze kuongezea.
Okay. Naam, karibu sana. Hongera sana Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, makofi mengi sana kwake.
Ya, nashukuru kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa jimbo la Malinyi mkoani Morogoro. Ya, pamoja na hayo, bahati nzuri mimi nahudumu kwenye kamati ya bunge ya viwanda, biashara, kilimo, mifugo na uvuvi. Segment kubwa ya leo ina follow kwenye eneo letu ambalo ni la viwanda. Sasa mimi nina machache ya kushare, lakini la kwanza issue opportunities, kwa maana fursa yenyewe kwenye masuala ya ufundi kama mada inavyosema. Lakini la pili ni gap, uhaba wa wataalamu wenyewe kwa level hii ya vocational. Lakini la tatu utayari wa nguvu kazi, kwa maana ninyi vijana, mimi nimezeeka kidogo natafuta miaka 50 huko. Kwa hiyo kwa ninyi vijana maana yake utayari, nafikiri nimeona watu kama wawili hapa nimefurahi, wamesema ule utayari bado, kwa maana vijana wengi wanakwenda VETA wanapelekwa na wazazi, sio wao kutaka kwenda. Sasa uzoefu wangu mdogo ambao ninao, ninafahamu watu ambao hawafaulu vizuri darasa la 7 au hawajafaulu vizuri form 4, wanaambia yani yupo yupo tu anauza mantili, siende hata VETA. Zamani ilikuwa siende hata upolisi, unesinesi huko, si ndio eh? Polisi nao sivyo wamekaza mwisho 4 ya 26, si ndio jamani? Itafika mahali division 3 polisi, maana unasimamia kesi na vitu vingine, alafu unakuwa kilaza na kwa hifadhi, si ndio jamani? Kwa hiyo hata huko kunapoelekea. Kwa hiyo hizi engo zangu tatu, kwa maana ya fursa, lakini uhitaji wa wataalamu wenyewe na utayari, ndio vitu ambavyo napenda kuvikazia. Lakini kabla ya kusema, nitoe tu mfano wa kwangu mwenyewe kwenye willingness to do, msukumo wa ndani Kufanya mambo ambayo watu wengi wanaona si ya maana, au msukumo wa ndani kufanya vitu ambavyo sio maarufu. Sasa utaratibu wetu kama alivyosema dada yangu pale, nimefurahi. Anaona aibu hata kuambia wazazi wake anasoma nini. Maanake nini? Akili zetu wengi, tuseme nchi nzima, kama tumefungwa tuseme mimi I'm an advocate, mimi ni engineer, si ndio? Au kama za bwana, sisi wakishua tumesoma shule zetu za mabasi, ndio watu. Kulikuwa na ushamba fulani hivi ambao umejaa kwenye akili za vijana wengi sana. Sasa mimi wakati nimemaliza kidato cha 4 nilikuwa nachanga ada ya kwenda form 5. Wale ambao wanakaa Dar es Salaam wanafahamu gorofa inaitwa Ubungo Plaza. Nimelijenga, nimebeba zege pale kama kibarua mwaka 2002 nilikuwa nimemaliza form 4, nachanga ada ya kwenda kusoma form 5. Kwa maana nimebeba zege kwa siku mnalipwa 1500. Mnaingia saa 1 asubuhi, mnatoka saa 1 jioni. Mkifanya mpaka saa 3 usiku ndio overtime wanaongezea 500, maana ni shilingi 2000 kwa siku. Lakini wakati nimemaliza form 6 sikuwa na uhakika kama tutapata mikopo, ambayo mikopo hayakuwepo sana, hii loan board na nini. Nikafanya kazi kama mlinzi KK Security. Nilikuwa nimaliza form 6 nafungua mageti ya watu Masaki, Oysterbay, nimelinda bandarini kule, nimelinda sehemu nyingi sana za Dar es Salaam. Kwa hiyo YouTube jioni mtaangalia tu mbunge wa Malinyi, mtakuta medani za siasa na vipindi vingine, stori zangu. Nadhani imekuwa ni inspiration kwa kiwango fulani kwa vijana. Kwa hiyo nimekuwa mlinzi, nafungua mageti kwa watu, mshahara 108,000, take home 85,000 kwa mwezi. Natoka Ubungo napanda magari mawili, Ubungo hadi Posta, Posta daladala lingine mpaka Masaki, Sea Cliff Hotel ndio lindo langu la mwisho, nimestafia kama mlinzi, yani mgambo mnaofahamu. Kwa nini nasema haya? Kwetu bahati nzuri mimi nitoka familia ya kawaida, sio wakishua, sio matajiri, lakini sio masikini, kiwastani. Lakini nilikuwa na uhakika kula chakula asubuhi, mchana, jioni. Kwa mama yangu alikuwa mama ntilie, babangu alikuwa mtumishi wa umma naye mali asili huko. Nachojaribu kusema nini? Msukumo wa ndani wa kijana mwenyewe anataka nini? Sababu unajua wengi hata vijijini wazazi wetu wanaweza kutulisha kwa sababu unachuma tu viazi nyuma pale, unachuma kisamvu, unachemsha, unakula mpaka unazeeka, si ndio? Ukiamua. Lakini ukijijua unataka nini, mimi kabla sijafa, kabla sijazeeka, nataka niwe namna fulani, ni wewe mwenyewe muamuzi. Kwa nimeshare experience ndogo kuonesha kwamba ile willingness to do, unataka kuwa nani. Sasa baada ya kusema hayo, nimefurahishwa na wadada wale ambao ni graduate na wengine wanaendelea, wanakuja hapa kuzungumza mambo mengi tu, lakini wana taaluma zao. Kwa hivyo wote vile inavyokuwa, wanasema fanya chochote kile halali mpaka upate kiasi cha kula maisha yako yote. Sahau kuhusu elimu yako na vyeti vyako mpaka pale utapokuwa na uhakika wa chakula. Nitakula hata nikiparalyze. Bahati mbaya Mungu atuombei, nipo kitandani miezi 6, 8, mwaka, ninaweza kula? Au ndo utageuka ndugu lawama, bwana alete 2100 mia ngapi, si ndio jamani? Wapo wenzetu bahati mbaya hawajapata afya ya mwili nzima kama sisi wengine, lakini ambao tayari tulibahatika kuwa wazima kabla ya kupata ulemavu wa kudumu, tulifanya nini pale katikati? Kwa ni vyema tunashauriwa tusahau elimu zetu, tufanye kazi mpaka pale unapotambulika, si ndio jamani? Mimi wakati nimemaliza chuo kikuu, bahati nzuri nilikuwa rais wa chuo kikuu nilichomaliza undergraduate. Sasa niliomba kazi ya kujitolea nilikuwa nimesha graduate sehemu fulani, kampuni ya matangazo. Kule nikakuta vijana nimemaliza nao chuo, ni mabosi bosi makampuni ya marketing Dar es Salaam. Naenda bwana, naomba kazi bwana, nakuta jamaa wapo pale washikaji. Anasema bro, vipi ikitokea kazi fulani nitakushtua. Kuna kazi za matangazo, kutembea kwenye mabaa usiku, kunadi cigarette, kunadi vinywaji vipya si vya nini, kunadi ice cream. Lakini jamaa ananizungusha kisa nini? Mpaka jamaa mwingine akaja kuniambia, jamani, to Devi Mugitu kama atanisikia atajua. Anasema bwana, unajua bwana Antipas president wetu chuo, sasa kumpa kazi hizi mimi itakuwaje? Anaogopa kunisaidia mimi njaa zangu kunipa kazi, ananiwazia kama mpaka niwe libosi fulani juu yake kama tulivyokuwa chuo. Ikabidi baadaye nikampiga, nikamwambia bwana, achana hizo story. Chuo tushamaliza kusema alikuwa rais wa chuo, hizo story zina nafasi. Mimi na njaa zangu natafuta kazi yoyote hata kama kufagia. Ndo akanipa mradi moja, unatembeza, sikumbuki sigara gani, sio tulikuwa tunazunguka kwenye mabaa usiku Dar es Salaam karibia yote nilikuwa na puyanga na vimodo wale mnapewa na wagari tunakesha nazunguka. Kwa unachosema ni kwamba nini? Sahau ule ubosi wako wa nafsi.
Washikaji kwenye group wataniuliza tumemaliza wote, miaka mingapi imepita, what are you doing now? Unataka kusema mimi niko TANAPA pale juu, niko ofisi za bunge, kuna mambo nafanya, au msaidizi wa mheshimiwa fulani. Wanapenda wafanye hivi kupata heshima kwenye magrupu ya WhatsApp. Ndio maana usema bwana mwenzetu fulani anaumwa tukamuone, wengine hawaji. Magrupu mengi ya shule yanakufa kwa sababu mtu atakambaka kashafanikiwa, anapaki gari, ndo anaendelea kuungana wenzio, wanafurahia. Unakuta kwenye grupu la watu 200, watu 7 tu pengine ndo wana gari, wengine wanakimbia.
Sasa Mheshimiwa Steven Kwetukia, kaimu mkurugenzi, karibu sana kwenye podium hapa ili uweze kuzungumza nasi. Kuna hoja zimetoka hapa ikiwepo swala zima la teknolojia VETA, lakini swala zima la mikopo na uwezeshaji. Najua ni masuala ambayo yatapata majibu. Karibu sana.
Asante sana mwezeshaji, lakini kwa namna ya pekee ni washukuru sana wote tulioshiriki, lakini kwa namna ya pekee waheshimiwa wabunge. Kwa kweli imetupa joto sana na imetupa imani kubwa sana katika kazi tunazoendelea kutekeleza kama tulivyokasimiwa na serikali. Mimi niseme machache kabla ya kufikia kwenye kuhitimisha, na yale ambayo yameibuliwa basi tutaona namna gani tunayatolea maelezo, lakini mengine tunayachukua kama ushauri kwa ajili ya utekelezaji kama taasisi, lakini kwa kupitia serikali yetu. Nishukuru michango yote, niseme tu ukiacha lile jukumu la awali ambalo VETA kwa nafasi yake kufuatia uanzishwaji wake lilikuwa linalitoa au lina kutekeleza sera ile ya kuhakikisha kwamba katika kila injinia mmoja kunakuwa na technician watano, na sisi VETA tunaingiza vijana au mafundi stadi 25. Kadiri serikali zilivyokuwa zinapita kwa vipindi vyote na mabadiliko yanavyokuwepo ya kiuchumi, ikapelekea sasa VETA kuongeza au kuangalia kwa namna ya pekee ni namna gani VETA ijibu zaidi changamoto zilizopo kwenye maisha ya kawaida katika mazingira tulionayo, rather than kumfikiria yule engineer au wale technician. Ndio maana tunaona sasa mabadiliko yote yalivyokuwa yanaendelea, mabadiliko ya sera na sheria ya ile ya 2014 toleo la 23 yamekwenda kulenga na kuhakikisha sasa elimu ya amali inatolewa kuanzia vijana wakiwa kule wadogo, na katika ile eneo ambalo sisi kama taasisi ya VETA tunalifanyia kazi katika hiyo elimu ya ufundi stadi. Nichukue pia nafasi hii kushukuru sana serikali, lakini pia bunge letu tukufu na waheshimiwa wabunge wapo hapa, kwa sababu hii sera na hii sheria ilipita kwao wakaiwekea mkono. Sisi kama watekelezaji tunaendelea kutekeleza, na ni kweli ni sheria na sera ambayo inakwenda kuwafanya vijana na watoto wote wa Kitanzania kuishi katika mazingira na kujibu changamoto zile ambazo tunaishi katika mazingira ambayo tulipo, kuliko kuangalia kwamba mataifa ya nje yanatuambia nini katika kujibu changamoto za kidunia zaidi kuliko changamoto zile ambazo tunaishi katika mazingira tulionayo. Amesema hapa Mheshimiwa mbunge, ukisikiliza maisha yake au safari yake ya maisha mpaka leo kuitwa mheshimiwa, unajifunza kitu. Unaona kwamba kulikuwa na changamoto ya kawaida katika mazingira tulionayo, ndiyo iliyokwenda kujibiwa kwanza kuliko changamoto ile kutegemea na elimu yake. Tumesikia hapa wenzetu ambao wamemaliza elimu za vyuo vikuu wakaona fursa iliyopo kwenye mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo sisi kama VETA tunasema tuko hapa sio kusema kwamba wanafunzi au wahitimu wa vyuo vikuu hawana fursa au nafasi ya kujibu changamoto au kuona fursa zilizopo, lakini tupo hapa kuwaambia mafunzo au ujuzi na ufundi stadi unakupa nafasi ya kujibu kwa haraka changamoto zinazotuzunguka katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo tuendelee kupambana katika elimu ya hizo za juu, lakini tuelewe kwamba ujuzi na mafunzo ya ufundi stadi ndiyo yatakayojibu changamoto kwa haraka zaidi, ndio fursa zilizopo kwenye maeneo hayo.
Makofi mengi sana kwa kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA Tanzania. Na kufikia hapo ndio tamati ya Kurunzi la Vijana kutoka hapa makao makuu ya VETA jijini Dodoma. Mimi naitwa Nelson Munema, kwa niaba ya wote tulikuwa na mada ya leo inasema ujuzi na ufundi stadi, fursa kwa vijana, lakini pia tumekuwa na wageni rasmi akiwepo Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ambaye ni mbunge wa viti maalum kule mkoani Mbeya, na Mheshimiwa Antipas Mgugusi mbunge kutoka kule Malinyi mkoani Morogoro. Tumekuwa na wanafunzi hapa kutoka chuo kikuu cha CBE, chuo kikuu cha Mipango, chuo kikuu cha Dodoma pamoja na chuo cha Don Bosco.
Mimi naitwa Nelson Munema, kwa niaba ya timu nzima kutoka hapa Dodoma tunasema asante sana, tunatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Channel 10. Bye bye.